Hello everyone, mambo vipi? Karibu kwenye Lokoma Radio Online pamoja na Television. Happy New Year to everyone kwa mwaka huu 2024. Hopefully uko vizuri zaidi na umepokea mwaka ukiwa na energy kubwa ya kutosha, na tunazidi kusonga mbele mpaka mwaka pale ambapo utakapoisha. Okay, mimi naitwa Aloy Sazia na leo tena tumekutana kupitia kwenye zile tano kali. Kama kawaida unaweza ukanicheck kupitia kwenye ukurasa wangu wa Facebook ama Instagram, unaandika Aloy Sazia, Aloy Sazia, unakuwa ni moja kati ya marafiki zangu. Ya kwanza leo hii kwenye zile tano kali inatoka kwa DC Jokate Mwegelo, ama katibu wa UWT pamoja na mkuu wa wilaya kutoka Korogwe kule Tanga. Unajua, imekuwa ni mara nyingi sana kuona watu maarufu ama watu wenye ushawishi pindi ambapo wanapata watoto ama wanaongeza familia, kutoleta picha za watoto wao kwenye mtandao ama kutokuonyesha sura picha za watoto wao. Hii ni kawaida sana, tumeona kwa mastaa kama Vanessa Mdee alichelewa kidogo kuonyesha sura mtoto wake, na mastaa wengine ambao tayari wamekushabarikiwa kupata watoto. Hivi juzi kati Jokate Mwegelo ametoa picha ya mtoto wake, japokuwa hakuonyesha sura binti yake huyo ambaye ametimiza umri wa mwaka mmoja, anajulikana kama Fioma. Alright, so big shout out to Jokate Mwegelo. Na leo masaa mawili nyuma iliyopita kama si matatu, tumeona pia akizindua duka moja la vipodozi. Mkuu huyu wa wilaya pamoja ya kwamba ni ana majukumu mengi ya kiserikali, lakini inaonekana ni msichana ambaye ama ni mheshimiwa ambaye anapenda masuala ya urembo na ndiko ambako alipotokea. So tumeona Jokate akwenda kuzindua duka la vipodozi kwa ajili ya watoto wa kike masaa machache nyuma iliyopita. Hivi ni kwa nini pengine labda ambao mnaweza nikauliza pia mashabiki ambao mnatazama sasa hivi kupitia kwenye the package ya Lokoma TV, ni kwa nini mastaa wengi hawapendi kuonyesha sura ya watoto wao pindi ambapo wanakuwa wakubwa? Drop your comment right now kupitia kwenye ukurasa wetu wa Instagram ama kupitia kwenye page yetu hapa on YouTube, and don't forget to subscribe for our YouTube channel. Hiyo ya kwanza. Ya pili, moja kwa moja inatoka kwa baba, kwa mtu mzima Mwijaku. Hongera sana Mwijaku. Ukiangalia weekend hii hapa, story kubwa ilikuwa ni uzinduzi wa nyumba ya Mwijaku ambao aliita waandishi wa habari wengi kule maeneo ya Kigamboni kuhakikisha kwamba anazindua hiyo kasri yake. Lakini katika pita pita zangu hapa nimeona kuna comment ambayo imetoka kwa Diva the Boss. Sisi tunachokifanya tunajua kwamba Mwijaku bwana ana mjengo wake, na hii ni kwa sababu ya kazi zake ambazo anazifanya, kazi za utangazaji, lakini pia kazi hizo za uchawa, watu wanaita hivyo, na uchawa huu lakini ni uchawa wa masoko, uchawa wa digital marketing ambao ndo sisi tunaofahamu kutoka kwa Mwijaku. Sasa Diva the Boss siku kama moja hivi ama mbili nyuma zilizopita, mara tu baada ya Mwijaku kuzindua hii nyumba, nimeona kuna comment alipost kupitia kwenye page yake ya Instagram, anaandika hivi: kama kweli hii nyumba inapangishwa, basi Mwijaku is smart. Soon atakuwa na nyumba namba 2. In future atakuwa ni mfanyabiashara mkubwa, mmiliki wa majumba. Personally, hii ndiyo target naiwaza kujenga, kupangisha, kujenga pamoja na kupangisha, kutengeneza hela zaidi, okay, kupitia biashara hiyo ya upangishaji wa nyumba, kujenga pamoja na kupangisha kwa nyumba. So hii ni comment kutoka kwa, I mean, ni post kutoka kwa Diva the Boss. Japokuwa imekuwa ni ndefu sana, nimeamua tu kuikatisha kwa design hii hapo. So sasa mashabiki huku chini wakawa wamekuja wakijiuliza maswali, kwa nini ameamua kupost hivi? Na maana hii nyumba ni biashara ya kunyumba ya kupangisha, kujenga pamoja na kupangisha ama ni nini? I have no idea, lakini tukimpata Mwijaku tutamuuliza zaidi juu ya hilo. Okay, tuweze kwenye story ya tatu. Masaa 24 nyuma iliyopita kuna tukio moja ambalo limetokea kutoka Nairobi nchini Kenya. Raila Odinga tunafahamu ya kwamba ni moja kati ya wapinzani wakubwa sana kupitia chama tawala sasa hivi cha Uhuru, chama tawala cha rais wa Kenya, Ruto. Sasa kuna video ambayo sasa hivi imetrend, na of course hii video nimeona kwa msaada wa Citizen Kenya, ambayo Raila Odinga weekend hii hapa alikuwa anatimiza umri wa miaka 79. Sasa wafuasi ama timu ya Raila Odinga wakawa wameandaa kapati kidogo tu ambacho walikifanya katikati ya mji wa Nairobi, na bahati mbaya, unajua tena Hivi karibuni nyuma, kipindi cha nyuma, Kenya imekuwa ikipitia kwa wakati mgumu sana kutokana na fujo ambazo zilikuwa zikifanywa na wananchi kupelekea kupanda kwa bidhaa mbalimbali, unga, mafuta na kadhalika. Sasa bahati mbaya, wakati hawa na celebrate hiyo miaka 79 ambao ni wafuasi wa Raila Odinga, wakatokea polisi wakapiga mabomu ya machozi na ile sherehe ambayo walikuwa wamemwekea Raila Odinga ikawa imeharibika. Take a look and angalia hii video.
Really? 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 Wacha tuchukue keki. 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 What are you doing this?
Mam, toka, toka tu.
Alright. Hiyo ndio kitu ambacho kimetokea Nairobi weekend hii hapa. Na mimi kiukweli, tuanze kwenye story ya nne. Kiukweli hakuna kitu ambacho mimi ambacho binafsi yangu ukiona nyoka mara nyingi unaweza ukawa unaogopa, right? Na hiyo ni kawaida kwa sababu hata vitabu vya dini vinasema hakuna urafiki kati ya nyoka pamoja na mwanadamu, right? Na ukisoma huko ndani utaambiwa labda amepewa mamlaka ya kunini, ya kukanyaga nge na nyoka na kadhalika. Sasa unawezaje ukawa ukala nyoka? Kwa jamii ya watu wa China pamoja na bara la Asia, wao ni kitu cha kawaida sana kula nyoka. Sasa nimeona superstar wa muda wote kutoka nchini Kenya, anazungumzia Lupita Nyong'o, anasema yeye kwa mara ya kwanza ameamua kula nyama ya nyoka na anazungumza kwamba nyama hii ya nyoka ina ladha ya kuku.
Okay, ladies and gentlemen, you're about to witness me eat viper. It feels like a snake! It actually tastes like chicken.
Ni nani ambaye ameshawahi kula nyoka huko? Drop your comment alafu utuambie experience yake mara tu baada ya kutumia kitoweo cha nyoka. Okay, hiyo ni story ya nne. Ya tano, tazama vazi hili la msanii kutoka WCB D-Voice. Hili vazi inaonekana sijui ni designer gani ambaye amemtengenezea vazi hili D-Voice. Hii ni noma hii. Hii itakuwa ni kali ya mwaka huu 2024. Hizo ni zile story tano kali kupitia kwenye The Package. Mimi naitwa Aloy Sazia, ALOY Sazia. Unakuwa ni moja kati ya marafiki zangu, na usisahau kuendelea kusubscribe for our YouTube channel kuendelea kupata taarifa nyingi zaidi. Mpaka wakati ujao tena, cheers.